Kama matangazo mbalimbali ambayo yametolewa na mkuu wa soko, kutakuwa kuna mafunzo juu ya kujikinga na majanga ya moto katika soko letu hili la Kibandamaiti Manispaa Mjini. Nimeona hili nilifanye kwa maksudi kutokana na mazingira ambayo tunaishi, wafanyabiashara pamoja na watendaji wetu. Kwa upande wa wafanyabiashara, kwa siku za hivi karibuni tumeona maeneo mbalimbali yanaungua moto ya masoko pamoja na majumba. Kwa upande wa masoko, upande wa soko la Karume, vipindi viwili tofauti kwa kipindi kifupi kabisa, soko nalikuta limeungua moto, wafanyabiashara wamepoteza mitaji yao, baadaye wanalalamikia serikali. Sasa tukaona tuchukue mfano wao, na sisi tuna soko, tunafanya biashara wetu, wana mitaji yao, wakiondoka wanaiacha. Sasa katika maeneo haya yetu ambayo tunafanya biashara katika soko letu, tumegundua kuna vitu ambavyo vinafanyika vinaweza vikatupeleka kule kwa wenzetu ambapo wao wameshaathirika.
Kwanza natoa shukrani kwa Baraza la Manispaa kwa kuweza kutuletea mafunzo haya katika soko letu. La pili, natoa shukrani kwa Fire Brigade ambao wamekuja kutupa hii taaluma. Na kwa kweli mafunzo ni mazuri na yanaridhisha, na ninachokisema kwamba naomba tena mkurugenzi wa Baraza la Manispaa leo kaleta mafunzo ya kuzima moto. Kuna mafunzo mengi yanahitajika hapa. Kuna watu wa benki, kuna watu wa TRA, CRB, wote watakuwa waje watoe mafunzo ili watu wajue majukumu yao.
Katika uzimaji. Ukiwa utaogopa moto, ina maana utashindwa kukabiliana nao. Kwa hivyo mmefanikiwa katika kufanya mazoezi, na naamini itakapokuja ile tatizo nitaweza kukabiliana nalo.